Mbele zako tukitoa shukurani zetu mbele zako, tukisema ni asante kwa sababu umetulinda, umetuhifadhi. Pokea sifa na utukufu kwa kila mmoja ambaye amefika katika ibada ya siku hii ya leo. Asante hata kwa neno ambalo umeandaa katika moyo wako. Naomba ya kwamba neno hili likalete uzima ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba, na kanisa liseme amen, amen. Pigia makofi praise and worship team kwa kazi nzuri ambao wamefanya. God bless you so so much. Ubarikiwe sana, na nitauliza tuweze kuketi. Nitatumia lugha moja, so keti tu mahali ulipo, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki siku hii ya leo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Hallelujah. Nimekuwa nikifikiria kitu fulani wakati tumekuwa mahali hapa, na ni vizuri pia wakati mwingine kufikiria, si vizuri? So I was thinking something kwamba Yesu akikuja wakati wa Krismasi, unajua tumesema ya kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, ijapokuwa hatujapata katika maandiko. Hii ni kitu ambacho tunajua tu kwa akili zetu, lakini kwa maandiko hatuna mahali ambapo imesema alizaliwa siku ya jana ama siku ile nyingine. But nashangaa tu, imagine Yesu akuje siku ya Krismasi, atapata wengine bado wako kwenye machoma, wengine wameenda kulewa kidogo, wengine wako safarini. I'm praying God asiruhusu Yesu akuje siku ya Krismasi because heaven will be very empty. Kuna watu ambao kuanzia tarehe 20 mpaka 28 wanakuwa wamebackslide kwa sababu ni Krismasi, wanajikumbusha mahali ambapo walitoka. But I thank God because of you and me ambao tumekusudia kwamba hata katika msimu huu wa Krismasi, watu wanaposafiri, watu wanapoenda mbalimbali, tungali katika imani, na hata siku hii ya leo tumeamua ya kwamba tutakuwa kanisani. Haleluya! Na kwa kujulisha tu ya kwamba hatutakuwa na ibada nyingine ya Jumapili 2020. Haleluya! Unajua kwamba you are privileged to have the key to close this year. Did you ever think like that, that you who has come today, you have been privileged to hold the key to close this year? We are closing this year in a powerful way. And this morning, I just want us to have a talk. I will be teaching something, but I want us to go slowly so that you can understand something. You who is listening and you who is here in this auditorium, God has given you an opportunity. Wewe Mungu amekupa fursa ya kwamba whatever you are going to declare this last Sunday, God will be able to establish it in Jesus' holy name. Kuna watu ambao hawakuwezeshewa kufika katika ibada ya Jumapili ya mwisho wa mwaka huu, lakini Mungu amekupa fursa ya wewe kufika na maombi na dua na sala ambazo unaenda kufanya wakati huu ama umefanya, you have been closing some things and they will remain closed forever. Hallelujah. You are entering into a new season, a year of progress, a year of breakthrough. And I believe God that God is going to show himself greatly in your life. Mungu hawezi kukulinda. Kuna watu wamekufa. Sincerely. And I'm not proud because people are dying. But I'm just trying to look. There is something about it was so small, but so key.
that I was reflecting wakati nimekuwa nikiomba. How many of us, if God can bring the statement, akupe wewe, how many kilometers you have covered since January? How many kilometers you have covered on foot, in the air, on road, on rail? God has given me an opportunity to use all those forms, even on water. Because the other day I was in Mombasa na nilikuwa kwa ferry. So I'm used to transport ya maji, I've gone on the air, I've gone on the rail, I've gone on the foot, I've gone in the bus. So all those, how many kilometers? Wewe angalia zako. How many of us have changed the shoes since the year began? Yaani ukibadilisha kiatu inamaanisha hiyo kiatu imeenda kilometers kadhaa, imechoka. But you can imagine you are still here. Kuna watu wamekufa ajali. Mtu anaamka asubuhi akiwa sawa, akiwa na mipango yake, akiwa na dreams zake na program zake of the day, but in a twinkle of an eye, this man or this woman has been healthy, but is declared no more. But you have also gone that journey. Nimekuwa nikisafiri sana, but along the way unapata watu wamekufa, ajali zimefanyika, but God has kept you. How many of us have lost jobs, but we have not gone hungry? Sijaona mtu akisema ya kwamba nimepoteza kazi kiasi ya kwamba anatembea uchi. God has clothed you. You are able to wake up in the morning. Hallelujah. God is an awesome God. Friends, I want just to finish this year by telling us we have finished it. We are finishing strong. God has kept us. As a church, my fellow pastors and ministers of the gospel who are dear to me, wengine wao makanisa zilifungwa. Baadhi yao wamekuwa na mambo fulani, hata katika makanisa zao wamezika watu. Sisi mwaka huu hatujazika. We should appreciate God. Sometimes we want to see great things, but God is seeing in a still small voice and still small things. That's where God is magnified. And I've come to encourage you. Let's continue trusting this God. What he has not done by the close of this year, he still remains God of the year to come. Praise be to God. And each and every one of us, he has a time and a season. And you cannot walk in somebody's time and season. You'll only enjoy your time and your season. Friends, this year might have been a hard year, but it has been a year of learning. When Joseph was in prison, it was hard, but it was a training ground. Friends, God will never leave you. He will subject you into training. And once you come out of that training, you'll come out stronger and sharper than the time you entered in. I believe God that this year has been a year of training in somebody's life. It has been a year of learning in somebody's life. Let's continue to trust this God because He's the Alpha and the Omega. He's the beginning and the end. He's the Lion of the tribe of Judah. He's the Prince of Peace. He's the King of Kings. He does things in His own good time. And when your time has come, God will manifest Himself greatly in your life. Friends, God loves us. Even though we go through the valley of the shadow of death, His rod and His staff is always there for us. Najua kuna watu ambao tumekuwa na wakati mgumu, lakini najua ya kwamba katika huu wakati mgumu, I was sharing with my mom the other day kwamba I was just recalling her mind. Can you imagine wakati madaktari wamegoma na manasi? And a few months ago my mom was on operation. Sasa kama wangegoma wakati ameingizwa pale kwa theater. God is good. He knows and He's a God of season. Praise be to God. He will just make a way where there seems to be no way. Mahali ambapo, have you ever reflected on that verse keenly that He makes a way where there seems to be no way? Yani, the whole circumstance, the whole area, the whole environment, there is no, it seems to be not moving. There is no way for you. But God makes a way. Friends, if there is anything that you can run away with this year, run away with faith as you enter the new year. Carry with you faith for this coming year, because it's only those people who know their God that will be able to do exploits in 2021. As a pastor, I want to tell you, and as I minister to you who is watching and those who are here, as we make declaration for 2021, those declarations will remain declaration. But for those who know their God, they will do exploits. Friends, let us know our God and the way He moves, the way He acts, the way He smells, the way He conducts Himself. Once we know and grasp that, He will always make a way where there seems to be no way. Because He's the Alpha and the Omega. Having said that, I've used 5 minutes just to encourage you. Today, I want us to talk about thanksgiving. The power of thanksgiving. We have journeyed the whole year. And in this journey, we have gone with our God. He has fed us. I was in a training. I was training men the other weekend and on Sunday. And I made a statement by an example. How God is God in our lives. Some of us, we say we are poor. We are only poor because we focus on what we don't have. Just for once, can you just look at what you have? We did an experiment. I took one of the men of that church and he sat in front and we started calculating how much he owns by the time he was there.
We did a calculation and we stopped at around 8,000. And the man was saying he didn't have even 1,000 in the pocket, but his value, by the time he was seated there, he was valued at 8,000. And I put something that now everybody was laughing. I said, okay, that is what you have, and let's now consider that now you become something that you can sell. I want to sell your eye. How much will I sell it? I want to sell your land. I want to sell your leg. Then everybody said, we are very rich. But because the devil wants you to concentrate on what you don't have, so that you can start whining and hiding and say, God, poor me. Friends, we are poor. How many kgs of food have you consumed this year? Times. Can we translate those ones into monetary? Nobody's poor. Am I talking to somebody? Put food aside. How many gallons of water have you consumed? Both inside and on you. When you go to the shower and when you're also showering the inside, how many gallons of water? Friends, God loves us. And He has just provided. Kama unakulanga kilo 5 kila siku, for those who can manage, God has always consistently, in His own way, provided 5 kgs for you. I didn't know this until today. I've been saved for many years, but God has just given me a revelation that I never experienced for many years. That our manna is still rippling today, according to the how much you can be able to get. Unakumbuka ile siku ambao ilisemekana ya kwamba unaenda unaokota mana kulingana na size yako. Ukichukua mingi inaoza, lakini ukichukua ile kulingana na size yako on daily basis itakuweko. I've come to learn that the same thing is happening today. Hata kama Mungu amekupa sukuma utakula kulingana na size yako, ukimaliza unasema nimeshiba. Every day consistently he has been providing. Kama ni vikombe mbili za chai unakunywaga, unapewa kila siku, hata ikiwa strong tea, but he's going to supply 2 cups every day. Am I talking to somebody? Are you seeing how God he is? Today I want us to look aside, speak this word. I want you to look at what God has done in your life. Don't look at what God has not done, because He's still God who will do it again. I want you to have a reflection of what God has done in your life. Hello? Just as I said in the beginning, this thing called the Google and the Facebook, whatever, is very good at memory. If you want something to be memorized, weka huko itakukumbusha. 2 days ago, the Google Map brought me a memory at where you have been this year. This place, I said, what? I was able to go all these places this year. Unajua na kuna mahali pengine ambapo Google Map haijashika, sasa haijanionyesha hizo area. So kuna mahali nimeenda ambayo haijashika, but the only places ambayo nimeenda Mungu ameshika. Kila mahali ambapo nimeenda. Wapendwa, Mungu anatupenda. Wacha tuwe na roho ya kutoa shukrani. Unapotoa shukrani inafungua Mungu zaidi. Tumeenda katika maombi, ndio Mungu hujibu maombi, lakini maombi ya shukrani yanavutia Mungu zaidi. If you are somebody who is always complaining, you become a problem to stay with people. Umewahi kuwa na rafiki ambaye huyu jamaa mkikutana is always complaining vile hana,
Mpaka hata unaogopa kumuomba hata 10 bob because he's always complaining. Ana complain vile serikali ni mbaya, najua kama serikali ni yeye. Ana complain vile kila kitu, akiingia kwa gari vile wao jamaa wanaendesha vibaya, vile hawajafagia gari. No, he's always negative minded. Today, I want us to go to the scriptures and together we appreciate God. We thank him so that you can prepare him. Siku za Moi, mimi nilizaliwa kama Kenyatta ako karibu kufa, so sikumuona sana, alikuwa anaelekea kufa lakini na my senses hazikuwa vizuri, lakini nimeona Moi vizuri, na nakumbuka wakati alipokuwa anaitwa mahali, kwa sababu yeye alikuwa anatembea na kikapu cha serikali, so angesema nataka hapa mara moja, alafu inafanyika. So kabla hajasema nataka hapa mara moja ndio ifanyike, people used to learn how to make songs in praise of him. You remember? Tawala Moi, ehe, Rais Moi. You know, before those songs, mwenye alikuwa anatengeneza hiyo nyimbo hakuwa anatengeneza kwa sababu Moi alikuwa anatawala vizuri. Alikuwa anaunda hizo nyimbo ndiposa ile siku atampata akimwimbia itamchochea na anaweza achilia kitu. Am I talking to somebody? Wamama mko hapa? Ukijua ya kwamba kuna kitu nataka kwa mzee, mnatutaka wazee japokuwa tujazeeka, lakini tumekubali tu. Wakati unataka kitu kwa bwana yako, in the course of the day there's a preparation you make. Alafu inapofika hiyo wakati ni sifa tu peke yake na mambo mazuri na kila kitu. By the end of the day akitoka kwa nyumba kesho ameacha hiyo kitu. That's how weak we are as men. So I've come to tell you that God being God, when we shower him with praise and thanksgiving, he releases things in our lives. I want us to enter into this new year with a heart of thanksgiving. Learn to thank and praise God. You will see things happening in your life. Hata nilikuwa nafikiria niseme kwa sababu nimekomaa kidogo sitasema. But learn to thank God. Just learn to thank God. Hata mimi as your pastor, if you learn to appreciate me, you will pull me closer to you. As human beings, hakuna mtu anapenda kukaa na mtu ambaye anamdharau kila wakati, ama mtu ambaye kila wakati ni kumuomba tu. That's how we have taken our God. That every time you go to God, nipe, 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 ulikataa kunipa, nipe, ama nitakufungia mpaka unipe. Nitakuendea katoloni mpaka unipe. Are we seeing? But I want us to enter into this new year with a grateful heart, a heart of thanksgiving. Hello. Let's sample some scriptures in the Bible. In the book of Psalms 92, we'll start from verse number 1. The Bible says, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High. Now look at me. Let's listen together. When the Bible says it's a good thing, get the difference. When I write my book and I say it's a good thing, and where the Bible says is a good thing, which one has more power?
The Bible has said. In other words, God is saying. And when God says it's a good thing, then it's a good thing. And when God says it's a bad thing, then it's a bad thing. So when God is telling us that it is a good thing to give thanks unto the Lord, friends, it's a good thing. Hii msimu ya Krismasi tumepeana thanks nyingi sana kwa watu. Tumeappreciate watu wengine ambao tunaishi nao, wakienda saloon wamalize huko a whole day, na wewe unakaa njaa kwa nyumba, alafu anarudi, alafu katae kuambia wanaonekana mzuri, katae kuwasifu, I think it's good, hata hautapikiwa. How much more will it be to God? Hii siku ya Krismasi na huu msimu usipo nunua nguo ya Krismasi, kumwambia tuwe ni mzuri na kumappreciate, italeta maneno. Na wanaume wengine, sijasema kwangu, wanaume wengine huwa tunafanya hivi ili tuepukane na maneno. Utaenda tu hiyo nyama choma unakula, lakini inakuasha tu vile hiyo pesa inatumika, lakini kwa sababu una avoid nini? Maneno. But si kwangu, nimesema si kwangu, kwangu kuko sawa. So we are trying to say this. If we can do that to human beings, how much more can we do to God? Sitaki uinue mkono, lakini hii Krismasi si umeletewa ka present ama umepelekwa nje? Na kama hujapelekwa, tafuta maneno mazuri utapelekwa. But God is saying it's a good thing to do what? To thank, to give thanks unto the Lord and to sing praises. Friends, it's a good thing to thank God. Let us learn to thank God. Let's learn to appreciate Him. I read another verse in Psalms 73, verse 1. The Bible says, truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart. When the Bible says truly, then it's truly. Yani, sijui kwa Kiswahili anasema hakika, si ndio? Truly God is good. And he is good to Israel. You and me are the seed of Israel. So God is saying he is good to us. God is good. So let's learn to appreciate. We appreciate good things. Si ni ukweli? Have you ever appreciated bad things? We only appreciate good things. Like fathers, we have this weakness. Mtoto akiwa afanye vizuri shuleni, wewe unasema aje? You know, I wonder, sometimes huwa naangalia hizi maneno alafu naanza kucheka mwenyewe. Tunaambiwa ya kwamba karibu 100% ni mbegu tu ya nani? Ya baba, si ndio? Ndio sababu baba ndiye anapeananga mbegu, alafu mtoto anaitwa kwa baba because hiyo ni mbegu ya baba, si ndio? 99% inakuanga ni ya nani? Ya baba, si ndio? Alafu kwa maana hata yeye ndiye ata determine. Sasa hivi nianza kugombana na bibi yangu, kwa nini anazalianga wasichana peke yake? Mimi ndio nazaa wasichana, yeye ana shida. Sawa sawa. So imagine nikishamaliza alafu nageuka naanza kumwambia wewe ni mjinga kama how? Si ni mjinga tu kama wewe baba yake. Because 99% ni ya nani?
Ni ya baba. So usiwahi tu mtoto tu ni mjinga kama mama yake. Hapana, ni mjinga tu kama wewe mwenyewe. Hello. So when we are saying truly God is good and we appreciate only good things. So it otherwise inamaanisha kwamba vitu vizuri zinaandamana na maisha ya Mungu, na kwa sababu Mungu ni mzuri na yeye ni wetu, pia vitu vizuri vitaandamana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Let's learn to appreciate him. Let's learn to honor him. There is power in thanksgiving. But then nimekuja kujifunza very late in salvation. But I've seen my life has changed. I have changed the way I pray. I give thanks more than I request. I give thanks more than I request. Wamama ambao mko mahali hapa, wacha niwaibie hii siri. Kama kila siku wewe kwa bwana yako umeanza tu kuwa nipe, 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 huyu jamaa atakuwa tu anakupa kwa sababu ana avoid nini? War room. Anakupa tu kwa sababu ana avoid nini? War room. But when we can change our prayer life into thanksgiving, let's just appreciate God. Na nimejifunza vitu mingi kuhusu na maombi. Kuna maombi ambayo Biblia inasema ya kwamba ni kama makelele mbele za Mungu. Nafikiri hiyo maombi inakuwa maombi ya aina gani? Maombi ya makelele mbele za Mungu ni maombi ya aina gani? Na Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakitembea, Mungu alikasirika kwa sababu ya manunguniko na kulia. Na saa hii kanisa imejaa na manunguniko na kulia. So wakati tunaponungunika tukilia, inatoka kuwa sasa nini? Maombi inakuwa kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unaweza pata kitu kutoka kwa mtu. Wacha tutoke sasa kwa mbinguni tukuje hapa duniani. Irene, kuna vile unaweza pata kitu kutoka kwako hata bila kuomba. Wanasiasa wameshajua na wale ambao wanatembea nao wamejua hii technique. Jamaa wanaanzaga tu ku appreciate kila kitu amefanya, hata akikohoa wana appreciate. Ya huyu jamaa ni mzuri, hata anaweza sahau kufunga longi, anatembea imeanguka chini, but hawana complain, wata appreciate. Ai, naona kaka poa, na hata ako uchi. Am I talking to somebody? So nataka nikuambie kwamba siri ya maombi ya kujibiwa ni kutoa shukurani mbele za Mungu. Be a person who gives thanks. Na Biblia inasema kwamba it is good to give thanks. Hello. We are still in Psalms before I go to the New Testament. Unajua nisipoenda New Testament mtanipa jina, unasema mtu wa Zaburi. Mnaweza anza kuniita hivyo, si ndio? Mtu wa Zaburi. But I want us to look at Psalms 136. My favorite. I love that psalm. Hata kama nimeshindwa kuomba wapendwa, by the way. Kama unashindwa kuomba, unaweza enda tu fungue hiyo Psalms alafu uangalie ukuta, alafu anza kuitaja. Unasema tu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza fika mahali maombi inakataa tu, inakatika tu. Unajua hata wangu umefanya wiring kwa nyumba yako, umeweka mpaka mita na unalipa stima, alafu inafika mahali stima inakataa kuja. What do you do?
Unang'oa hizo waya unaweka zingine. Zinafika mahali stima inakataa tu, imepotea, blackout. So even as Christian walk inafika mahali unapata blackout. So hiyo wakati inapofika kwangu nafunguaga Zaburi, I get so many nourishing verses there and God blesses me. Then listen to what the Bible says in Psalms 136. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Imagine. Just give thanks to the Lord because he is. Wapendwa, sijui nitumie lugha ya mama ndio uelewe kitu, lakini nataka ushike hii kitu vizuri kwamba Mungu ni mzuri. Halo? Sitaki uinue mkono, lakini nataka ufikirie wewe ambao unaniangalia. Ni kitu gani umeona ni kizuri sana kwa maisha yako? Sijui kama ni ugali, sijui kama ni nini. Whatever thing that ukiona unaona kwamba ni mzuri, hata sijui wengine hata anakuanga mabwana na mabibi, sijui. Anything that you look at it and say it's good. Think about it. I'm giving you a minute. Just think about what is this that's so good to you. Nikakwambia unaweza andika whole essay about it. Wengine ni whatever. But God is saying he is good. And the Bible is confirming kwamba Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ni sisi tumetoka kwa uzao wake, Biblia inasema kwamba yeye ni mzuri. Na anasema hivi, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Oh, give thanks unto the Lord. That is verse 2. Yani, hebu tuangaliane vizuri. Not sometimes it's good to reason with the scriptures, isn't it? I'm doing what we call, I'm doing a degree in biblical studies. And in school we were told, kuna what the Bible says and what the Bible means. Unajua unaweza, watu wengi tunaendaga na what the Bible says. We forget what the Bible means. So we must also look deeper and see what the Bible means, not what the Bible says. Manabii wa uongo wanamkanga si kwa sababu wasome Biblia, wanasomanga Biblia, lakini they just say what the Bible says, but they forget about what the Bible means. But we who are scholars here, I want you to look at this. Ukisoma Biblia inakuambia kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Yesu, ambayo tena manabii walifanya, lakini hayakuandikwa kwa sababu ya nafasi. So kuna two few things that the Holy Spirit picked to give us the glimpse of what is happening in the kingdom. Hizi vitu zikaandikwa. Si ni kweli? Tumeelewana hapo? The Bible is so big. Kama ingeandikwa yote, nasikia kuna mtu alikuwa anasema kwamba if every word and every act of the New Testament, the Gospels, ya yale ambayo Yesu alifanya, kama ingeandikwa one by one, hakuna crane ambayo ingebeba hiyo kitabu. Hakuna crane ingeinua hiyo kitabu. That's only the Gospels. Hatujaenda kwa the letters and the epistles. Now, with that knowledge, look at this verse. Verse 1 and 2. Yaani mwenye aliandika hizo vitu alikuwa mwendazimu anajirudia. Look at verse 1, it says, "Oh, give thanks unto the Lord." Verse 2 pia inasema, "Oh, give thanks unto the Lord of Lords." Mbona anajirudia? Na tumeambiwa kwamba kila word hapa it was precise, taken, so that asiandike maneno mengine ambayo hayana maana. When the Bible repeats itself from one verse to another, there is power in that word. And God is putting an emphasis. Yani usikuje ukasahau. Tunaambiwa shuleni kwamba repetition is, the purpose of repetition is emphasis.
So God is emphasizing something here. Kwambia wapendwa, there is power in giving thanks. When you learn to give thanks, friends, there is power there. And God is saying, give thanks unto the Lord of Lords, for his mercies endureth forever. Oh, give thanks to the Lord of Lords. That is verse 3. Baada anatumia jina oh, give thanks for his mercy endureth forever. Friends, let's learn to give thanks to the Lord. Hiyo mlima ambao unaona katika maisha yako, acha kuombea hiyo mlima. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. How many times did Joseph cry about his problems? How many times did Daniel, Meshach, and Abednego cry about their problems? Unajua tunakuwa, I was teaching somewhere ya kwamba tunakuwa watu, hata sisi wazima, wacha watoto, unajua tunatangazianga watoto ili tuonekane sisi ni superman, lakini hata sisi watu wazima, mwenyewe umejipeleka hospitali ukaambiwa naumwa hapa, naumwa pale na pale, alafu akakwambia okay, dawa ya kuumwa hapa na pale na pale ni sindano. Wakati unapoingia injection room, I'm also one of them. Siliangi, lakini kama ningewekewa mirror penye nimeangalia huko akinidunga, ile sura tunaekanga, it can scare you wewe mwenyewe mwenye unaangalia kwa hiyo mirror, it can still scare you. But the reason why that pain is coming is for your own good, is for your own healing. In fact, kitu ambacho tungekuwa tunafanya badala ya kutoa hiyo sura, yani ideally, even though it's not attainable, but ideally inafaa wakati unasikia uchungu na pia daktari, asante sana na kushukuru, hallelujah, amen, but haifanyikangi. The same way when we are going through issues, it's not just to appreciate God, because we are going through those things for our own good. Are we together? We are going through these things because of our own good. In Ephesians chapter 5, I'll read verse 18 and 20. And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit, speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. 20. Giving thanks always for all things unto the God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. There is power in giving thanks. Tunaambiwa ya kwamba not be drunk with wine wherein in excess, but be filled with the Spirit. And once you are filled with the Spirit, what happens? Once you are filled with the Spirit of God, you will start speaking to yourselves in psalms, in hymns, in spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. I was teaching somewhere and somebody asked this question. Na najua hata nyinyi pia mnaniuliza, lakini hamwezi niuliza kwa sababu nahubiri, lakini hii swali inakuja kwa roho yako, nataka nikujibu. What are these spiritual songs? Hello?
What are these spiritual songs? Spiritual songs si zile ambazo tumeimba hapa. Unajua huwa tunafikiri spiritual songs ni zile tunaimba, "E Baba, e Baba, e Baba." How many of us umeifika mahali in your closet? Kwa maana tumesema hizi, ukiangalia hii maandiko vizuri nasema to yourselves. Unajua tukiimba hapa hatuimbi to ourselves, tunaimbia wengine, si ndio? So but the Bible says that you'll be filled with the Spirit and start doing what? Speaking to yourselves. Have you ever realized wakati fulani unapokuwa katika maombi ama hata si kwa maombi, you find yourself start singing and speaking in a language that you don't even understand, but you feel like you are communicating to your God and to yourself? Mpaka unaanza tu kuhum, una hum vitu fulani, hata ukiambia ukiweka kwa keyboard you don't get it. Na ukifika the following day umeshasahau, haukumbuki anything. Have you ever had that experience? You are just somewhere, you feel like unaanza kuimba, unaimba, unaimba, lakini hata vitu zenye unaimba jirani yako akisikia anaona ni kama umelewa. Na ndio kwa sababu Biblia inasema kwamba be not drunk with the wine. Anajaribu kukombea kwa hizo vitu ya kwamba to any other person it will be as if umelewa, lakini wewe mwenyewe you are speaking to yourself. Hello? Ama ni mimi napitianga hizo vitu peke yangu? Has it ever happened to you? Anybody? Yes. So we are saying ukifika hapo, Biblia inasema verse 20, giving thanks always for all things, not some. Friends, let's learn to give thanks to God in all things. Tusiwe watu ambao tutashukuru Mungu kama tumepewa tu. Kuna mmoja wetu amekuja akaniambia, pasi, nimeenda break kwa sababu mambo kwake inaonekana imekuwa mazito kidogo kidogo. So amesema nimeona tu niende break nifanye reflection ya maisha yangu. I'm looking for a day, Sido, ambayo roho yako itakwambia, my friend, naona niende break. Your heart, Abid, your heart ifike mahali kwambie umenitembeza sana hii mwaka 20, nataka niende break. Unapatikana wapi? Eh? Umesikia watu wakisema kwamba wamekufa heart attack na mwaka hii? Si roho imeenda break. Ijamwambia lakini imesema tu Sido naenda break. Ikienda break, mwili inaanza kuoza na watu wakaange na vitu zinanuka. Wanachukua, wanatafuta shimo, hata wakiweka nini wa marashi wanaweka, lakini mwishowe ni kuweka kwa shimo, kwa sababu roho imeenda break. Alafu unakuja unaniambia pasi, naona niende break nifanye reflection. The Bible says giving thanks in all, when you have a job, when you don't have a job, when you have eaten and you are full, when you are hungry, when you are walking, when you are flying. The Bible says, learn to give thanks in all things. There is power in thanksgiving. Wapendwa, wacha tu niwape siri. Mwaka huu unapoanza 2021, teach your heart to give thanks. Just teach your heart to give thanks. There are things that will start flowing. Kuna mountains that will start breaking. You remember the wall of Jericho in the Bible? You remember the wall of Jericho in the Bible? These people were soldiers trained for war, experienced in battle. But this time round, the wall that was before them won't break because of the weaponry that they were carrying. The wall that was before them came down because of praise. So you might be a very good intercessor, a warrior in prayer, but God is saying it comes a time when you just need to thank Him and praise Him. I can imagine soldiers. Yaani ilibidi wajifunze. Soldiers, faith. Soldiers. Jamaa ameambiwa, my friend, it's not by power, nor by mighty, but by my spirit, says the Lord. Shika microphone, anza kuimba. Na wewe ni askari. It looked awkward. Eh? Hebu imagine, eh? Have you ever imagined, eh? Ile jamaa anasimamanga nyuma ya Uhuru. Huyo jamaa ifike mahali anaanza ako kwa praise and worship and dance na Uhuru amesimama hapo. It looks awkward, eh? So it comes a time when God is demanding our praise and our worship, even though the circumstances may look awkward. Telling people, your enemy is coming, but I'm calling upon you to stand in praise and worship. It looks awkward. Umelala njaa, lakini unaambiwa kwamba sifu Mungu. Usiku mzima mapepo yamekunyonga, alafu naenda kwa mchungaji anakuambia enda msifu Mungu. It looks awkward, sasa. But God says there is power in praising my name. Let's learn to praise him more than we ask him. Unajua tumetreat Mungu, Mungu anisamehe. Tumechukua Mungu kama ni robot. Kama ni nini? ATM. Hata ATM ndio uende ufinye hizo namba, lazima umeweka ndani kitu. Juzi nilikuwa nafinya ikaniambia nini kwa sababu nilikuwa sijaweka kitu ndani. So sometimes tunataka mbele za Mungu. Like those are the prayers we say, they become noise to God because unafinya, inakwambia ti, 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 hakuna kitu, na bado unafinya ti, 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 hakuna kitu, alafu kadi yako itafanya nini? Itamezwa. Na wengi wetu kadi zetu zimemezwa. Tumekaa hapo hivyo kwa sababu tunafinya Mungu kwa maombi na hakuna hata deposit ambayo tumeweka pale ndani. Learn to thank God in small, small things. Learn to appreciate Him. Have a heart that is grateful in all things. And the church said, Amen. Now, let me read another verse before we conclude. Let's go together in the book of Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Mbele tu ya hiyo kitabu ya Ephesians, you open the following book ni Philippians chapter 4. I'm reading verse 7 and 6 and 7. Listen what the Bible says. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which surpasses all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Now, look at me. I want to give you a revelation that you might have been saved for many years, but you never realized this. Those two verses, the last time I read, unajua nilikuwa nasoma tu kwa sababu mhubiri amesema, alafu ama natafuta maandiko kwenda kuhubiria watu. But it came a time when I read those two verses, I was hit by a revelation that has kept me going. Verse 6 says, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto. Your request is being made unto God, not God answering. Hapo ndipo tunakosea kuelewa maandiko. Sawa sawa. The Bible says, with supplication, with prayer, with thanksgiving, let your request be made unto God. Verse 7 says, and the peace of God, which surpasses all understanding, shall keep your hearts. Sometimes God will never answer your prayers, but will give you peace. That's the revelation I got. Sometimes your request will not be answered, but there's one thing that God will give you: the peace of mind. The peace of the heart will come upon you. That's what the scripture says. That's what the scripture means. Some of us tunakimbianga tukifikiria kwamba kila maombi tunaomba Mungu atajibu. Anasema let those requests come and they should be accompanied with thanksgiving. And once they come to my office, be assured of one thing. This one I assure you. The peace of God, my peace, hello, which surpasses all understanding, shall keep your hearts and your mind. Unajua hivyo ya kwamba wewe omba tu, but during that prayer session and thanksgiving, God will also do some selections. And that's why sometimes what we pray, God does not answer the way we pray. But there's one thing that has kept us going, even the whole of this year. Mimi nikiwa mchungaji wenu, kuna maombi nimeomba wapendwa, hata nimeenda mlimani nikakesha, nikaomba, nikafunga kama wewe tu, lakini si kila ombi ambalo niliendea mlimani lilijibiwa. Tunaelewana? Ama yeye ilijibiwa yote. But why? What is keeping me today is the peace of mind and the peace of, and the Bible says this kind of peace is unique. It says, which surpasses all understanding. There is a kind of peace that surpasses our understanding that will keep us. There's a certain peace of mind. Kataa kulipa daktari miezi 3, wataweka chini vitu, waanza kuandamana. Kataa kulipa nurses, wataweka chini. Hata sasa hivi tumeshaambiwa tunataka kupeleka watoto shuleni mwezi wa 4, yani tarehe 4 hii mwezi inakuja. Wengine wameanza kuthreaten hapa, walimu wanasema wanataka kustrike. Kwa sababu gani? Hawajalipwa. Lakini kuna kitu fulani ambacho kiko so unique na sisi ambao ni Wakristo. Unaweza kuwa umeombea jambo miaka 3 haujajibiwa, lakini hautaweka chini Yesu kwa sababu hujajibiwa. Hautakataa kwenda kanisani kwa sababu hujajibiwa. Utaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? There is a special peace that surpasses your human understanding that is keeping you going. Am I talking to somebody? I'm very sure wale ambao tumekuja hapa kanisani siku hii ya leo, hatujakuja hapa ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka. Hatujakuja hapa kwa sababu Mungu amejibu kila ombi letu. Tumekuja hapa kwa sababu kuna hata maombi mengine ambayo Mungu hajajibu, lakini kitu ambacho kinaendelea kutusukuma kwenda is a special and unique peace of mind and heart that surpasses human understanding. I met one guy ambayo tulisoma naye, akaniuliza akaniambia, hey, look here, yaani vitu za Mungu ulikuamilia tu mpaka leo. And it's now 25 years the last time I was in school ile ya secondary. Hii vitu bado nakuamilia tu. Nikamwambia, sikuelewi. Nikamwambia nawezi nielewa. Because there is a special peace of mind that surpasses human understanding that is keeping my mind and my heart.
Are we together? Hata wale ambao mnakaa nao, wale ambao ni colleagues zenu kazini, wale majirani zenu, wale ambao kuna mwingine aliniuliza, basi yani hakunanga kanisa ingine huku, utoke huko kwote mpaka ufike hapa. Na hili kanisa hata unakaa ni kama umekalia jiko la moto, unachomeka kabisa mabati juu na chini, na bado unaenda mahali pale. To human understanding they will not grasp it. But to me and you, there is a special peace of mind that surpasses human understanding that is keeping you. And that's why I'm saying, because of that, when we learn to thank God, doors will start opening. I want to assure you, ambao umekuja hapa siku hii ya leo, wacha vile wanasema kila wakati mwingine, wewe ambao umekuja siku hii ya leo, siku ya leo ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu, na kuna wengine hata wananisikiza na watasikiza hata kwa YouTube na Facebook, wasikize tu, hawatanitoa meno. Kuna wengine hata vile tunaongea hivyo wanachoma nyama na maharagwe na sukari na chumvi, kila kitu wanapika, wako kwa sherehe. But you are here not because haungekuwa na hizo vitu, haungekuwa na mahali. You want to tell me sisi ambao tumekuwa hapa hii masaa matatu hatuna kitu kingine ambayo tungefanya? We were so idle to the extent that the only place we could go and demonstrate our idleness is in church. No. We have left everything. We have come. And because of that heart of thanksgiving, I want to speak to somebody that your life will never remain the same in Jesus' name. Your year 2021 is a year of progress, a year of breakthrough, a year of advancement. Try things that you have never done. With thanksgiving, let your request be made known unto God. Because once He gets them and He sees that we have a heart of thanksgiving, things will start flowing in our life. God will lift nobody to become somebody. Look at the history of life. I want you now to get yourself as I close. Kuanzia Genesis mpaka Revelation. Give me one man in the scripture that God chose and used because he was prosperous, he was healthy, he had a good education, and he had everything. Just give me one person that he was staying in a good, you remember hata wakati Yesu alikuwa anazaliwa, so walichukua watu wakaweka mahali fulani wakijua kwamba atazaliwa hapa, They were expecting, preparing palaces, wakijua kwamba atazaliwa kwa palace. Alizaliwa wapi? God will choose a nobody so that he can be able to transform that nobody into somebody. I want us to pray. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to pray a prayer of thanksgiving. I want you to make a prayer before I pray for you. Make a personal reflection of your life and pick a few things that you want to tell God. Father, I thank you because of A, B, C, D. Somebody wrote this thing that kuna watu wengine wana complain because they don't have shoe. There's somebody somewhere who does not have a leg. And the story continues. I want you just to pick a few things that you can recognize God and say, God, were it not for you, were it not for you, were it not for you, Father, I have come to this service today to thank you, to appreciate you, to worship you, to magnify your holy name, to adore you, because you're the King of kings, you're the Lord of lords, you're the Alpha and the Omega, you're the beginning and the end, you're the same yesterday, today, and forevermore. You're the bread of life.
You are the King of kings. You are the Lion of the tribe of Judah. In you we live and have our being. We celebrate you, Jehovah, because were it not for you, we will be nobodies today. We reverence your holy name. Father, I bless you. Thank you, Jesus. I want us just to stand on our feet wherever we are and just lift those hands before the Lord. I want just to bless you as a father in this house. I want just to speak a word of blessing over those hands. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Father, we have learned the art of thanksgiving. As your children, we are here to say thank you for this great salvation that you bestowed upon us. If we could not have sent Jesus, your Son, to die on the cross at Calvary, we will not be where we are today. We lift up our hands to you, Jehovah, to say thank you. Father, were it not because of your love, we will be consumed and will be no more. Because of the forces of darkness that are working around the clock to finish us. But behold, today we are alive and we're in the church to say thank you. Father, look at every hand that is lifted. As your servant on this altar, I stretch my hand over these hands. I speak a special blessing over their lives. Father, I pray that as they enter into the new season, the year 2021, I speak grace, I speak favor, I speak opportunities, I speak open doors. That whatever their mind will handle, Father, let it prosper. Whatever their hands will touch, let it prosper. Whatever their feet will step, let it prosper. In the mighty name of Jesus Christ, I believe and pray. And the church said, and the church said, Amen.
Amen.
God bless you. God bless you. And I want to appreciate all of you for this far that the Lord has taken us. On behalf of the leadership of this church, I want to appreciate you for earnestly coming to this place to get nourished, to be fed, and to be equipped. May God bless you so much. May your families be kept safe and secure. May God make a way for you in the year 2021. May God promote you. May God bless the work of your hands. May you be blessed in the city and be blessed in the countryside. May you be blessed outside and be blessed inside. May new doors open. May new favors fall upon you. Wherever you go, you may see the grace and the favor of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Amen, amen, amen. So I want us to worship the Lord in one number as we give our offerings. Then after that, I'll be dedicating a child that's come. We'll be praying together with the child and the mother. And I believe that God will be able to bless us. It's so good for us to dedicate the child at the close of the year as we begin a new year in Jesus' holy name. So I want us just to worship the Lord in one number as we prepare to give our offerings in Jesus' holy name. Just come and give a thanksgiving offering, a praise offering in Jesus' name. Thank you.